It's Million Dollar Outfit. My good name is Blessing, and I'm here with the amazing
Trudy Kitui.
Hi, baby girl.
Hi darling.
How are you doing?
Well, akina sweat. Yani hapa kuna joto na nimevaa koti.
Ha.
Anyway, how are you?
Yeah, I'm good. Thank you.
Huyu mrembo anapenda colors. Huyu shouting.
Shouting color. Mama, nakumbuka umekuwa kwa Million Dollar Outfit not once, not twice. Na leo tuko hapa. Tuambie kwanza, how are you feeling?
I'm feeling great. I'm super excited and also being here because of Obinna. He has been my friend. Yani na feel poor. In my heart, I feel okay. I feel good because Obinna is someone who loves supporting people. So we are here to support him and also to hear zile mistakes alisema alifanya ni gani. Yeah.
You personally, Obinna amekufanyia nini?
Na ni usiku. Especially in this space ya content creation, kupatia content kitu ya kwanza hiyo ni support. Kitu ya pili ile tu advice anakuambianga be positive, don't do this, unaelewa? Vitu kama hizo. Na pia amenisupport. Kuna wale watu nilikuwa nafanya interview wenye wanataka support ya Obinna, kina Chantel, akawachukua Chantel, sahii Chantel anafunzwa na Obinna.
Na Chantel.
You know, that is a support that yani si kila mtu anaweza fanya. You know, I did that interview but I was telling God, wacha huyu mtoto apate hii help through me na Obinna will come through. So that was something that I'm so proud of Obinna and I'm super super excited now. Yani Mungu tu ambariki. Yeah.
Leo ni show yake, mwambie kitu.
Obinna, you are such an amazing person. May God bless you so much and continue supporting people. Usiache hata watu wakikudisappoint, usiwahi waacha kuwa support. Tunakupenda sana na asante kutusupport pia.
So guys, sasa tuingie kwa segment ya Million Dollar Outfit, baby girl. Tukianzia kutoka kwa nywele mpaka kwa kiatu.
Sema ni tano.
Kwanza turn, go through the, go through the. Hebu tuambie kwanza kabisa wig yako ina worth how much?
12,000. Si pesa mingi jamani, kujikaza tu.
12,000 Kenyan shillings.
Wewe basi unajua nikianza nilikuwa hata wig sikuwa navaa.
Yeah.
Nilikuwa nashuka line za 500. You see, kila time kila mtu anakuanga na time ya kugrow. Yeah.
12,000 Kenyan shillings. What about the earring?
Earrings ni za 150.
Unakumbuka kuna interview ingine tulifanya na earrings za 50. God is grateful.
God is great.
What about the suit?
The suit itself is 6,000.
6,000 Kenyan shillings.
Yes. Nilikuwa navaanga naenda red carpet na mzima kutoka juu mpaka chini nilikuwa navaa 2000. Saizi kama hey, huyu ni Mungu.
So 6,000 plus 12, that's 18,000. 18,150. What about the makeup?
The makeup is 3,000.
3,000.
Yeah.
21,150. Girl, the watch.
The watch 3,000 as well.
3,000. That's 24,000. What about the nails?
Hey, hizo sitaonesha. Nails.
Mbona?
Nails zangu zimevunjika lakini nilitumia kutengeneza nilitumia 3K.
Okay. So tulikuwa 24, tuko 27,000 Kenyan shillings. Girl, acha tushuke kwa viatu. How much?
Viatu ni 4K.
4,000 Kenyan shillings.
Yeah, 4,000.
So umevaa over 30,000 Kenyan shillings. How are you feeling?
I'm feeling good. Najua mtu angeniambia like 3 years ago ningeambiwa naweza vaa hata 10,000. That was a dream. But right now, see God, everything is possible. Yeah.
Kuna mtu wako hapo nje anasema I can't wear an outfit worth 30,000 Kenyan shillings. Hebu ongea na wao.
You can, guys, everything. Unajua God anakuanga na reason. Unaweza fika mahali uone yenyewe umefika mwisho, lakini God akiamua kukubless, next ukinikuta nitakuwa nimevaa 100,000 plus na drive.
Amen. All right. Oh, thank God. So guys, thank you so much for watching. My name is Bessie Blessy. This is Million Dollar Outfit. See you in the very next video.
See you guys, we love you.
Bye.
Bye.
Mwah.